Faruk Karim, natokea ITV na Radio 1. Nikikumbuka mheshimiwa, baada ya pale ukabidhiwa cheti cha tume ya uchaguzi, moja ya ahadi uliotoa kwamba unaangalia kuunda serikali ya maridhiano, na kwa mujibu wa baraza lako lilotangaza kwa vote ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, sababu wote ni wajumbe kutoka chama, unless kama kuna mmoja wote utaniweka sawa, nitaomba radhi kwa hilo. Lakini lengo langu lilikuwa ni kwamba kwa nini serikali hii haikuja labda katika muda huu, labda kuna tatizo lolote, labda inaweza kuwa wazi kwamba kwa mujibu wa katiba anayoshika nafasi ya pili anapaswa kuwa makamu wa kwanza. Labda pamekuwa na dalili zote au jaribio la kutaka kuunda hii serikali maridhiano na haijafanikiwa, labda kutokana na upande huo uliostahili kuwemo umekataa. Nitaka kama hichi kitu hicho kimefanyika katika muda huu katika kutaka kuunda serikali yako. Lakini la pili, unawaambiaje sasa hawa mawaziri ambao umeunda kama hawajaenda na kasi unayoitaka wewe? Tarajia utawatumbua, sababu wewe serikali yako inakuja umeshasema wazi wazi hakuna muhali, mtu akikosea unamweka pembeni, hasa nikichukulia kauli ya katibu mwenezi wa CCM Humphrey Polepole kwamba spidi ya Rais Mwinyi haina tofauti na Rais Magufuli. Umekosea unakaa pembeni, tunaweka mwingine. Labda hapo ungeweka sawa hilo. Na la mwisho, kwa nini hawa nafasi mbili hizi umeziweka wazi? Kwa nini nafasi mbili wakati ni wizara ambazo zinatakiwa zifanye kazi na watu wapate kufanya maendeleo kama uliosema mwanzo kwamba watu wamekuwa wanasubiri maendeleo na wizara lazima ziwe na mawaziri. Huoni hapatakuwa na athari yote kwa wizara kutokuwa na mawaziri? Asante sana mheshimiwa.
Ndugu yangu, swali lako ni wewe ndio.
Mheshimiwa Rais, naitwa Abdalla Idrisa Majura, ni mwandishi wa kujitegemea kwa sasa. Kama nitakosea naomba nikosolewe kidogo. Kwa kumbukumbu zangu, swali langu linaelekea kwenye upande wa Wizara ya Ardhi na Makazi, kwamba Zanzibar watu hawalipi kodi viwanja. Sasa kutolipa kodi kunazorotesha za upande wa ardhi na makazi kwa ujumla. Je, unaendelea na mtizamo huu ama kutakuwa na mabadiliko ya ulipaji za viwanja katika
Hakuna mwanamke jamaa akauliza swali. Haji Ramadhan Swedi.
Asante. Kwa jina naitwa Haji Ramadhan Swedi. Asante sana mheshimiwa, na nakupongeza kwa yote ambayo umeanza na watu wameanza kuona ni matupu, hasa yaliyotokea kwa siku ya jana. Baada ya hapo niseme kwamba kuna matatizo mengi katika idara nyingi pengine za serikali, lakini mimi niangalie kwa upande mmoja tu wa ZECO. Huku ZECO nako kumekuwa na matatizo ya masuala ya umeme katika huduma za watendaji ambazo pengine zimekuwa au zimekuwa haziridhishi. Sasa tutegemee nini kwa waziri ambaye umemteua katika kulishughulikia masuala haya, ikiwemo pengine mita mbovu zilizoagizwa na mengineyo, ikiwa vile vile mtu labda kutaka kujenga, lakini anapojenga pengine kuna matatizo ya umeme, analazimika kulipa maguzo mawili matatu, na watakaofuata wanakuwa hawalipi kitu. Asante sana mheshimiwa.
Munir Zakaria, nilikuwa na swali.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa, mimi naitwa Muniru Zakaria. Hivi sasa nipo Radio Bomba FM. Kwanza nikupongeze sana kwa ushindi ulioupata, lakini pia nikupongeze kwa baraza lako la mawaziri ambalo umelitangaza hivi punde. Mheshimiwa, swali langu Faruku ameliiba sana na mimi nimeshtukizwa, alikuwa nalipanga swali la pili, lakini nianze na hilo la pili. Wakati wa utawala wa Rais Amani Abeid Karume awamu ya sita, serikali yake ilikuwa ikidhamini mashindano ya michezo. Kwa kuna kombe likiitwa Karume Cup ambalo likishirikisha timu za vijana za Afrika Mashariki na zungumzia masuala ya michezo. Je, awamu yako ina mpango wa kurejesha yale mashindano ambayo yalikuwa yakidhaminiwa ya CECAFA Under 20 ambayo yalikuwa yakidhaminiwa na Rais wa Zanzibar na akijulikana kwa jina la Kombe la Karume? Lakini swali langu la pili ni kuhusu nafasi za naibu mawaziri. Tueleza sababu ya zile pia wizara mbili kama alivyouliza Faruku kwamba kuna nini au kuna mpango labda wa kuja kuwashirikisha wapinzani. Lakini na swali langu la tatu na la mwisho ni kuhusu hali ya kisiasa Zanzibar ambayo sote tunaiona na wewe unaishuhudia na unaisoma kwenye vyombo vya habari, hususan kutoka upande wa pili wa upinzani ambapo ni chama cha ACT Wazalendo ambao wamekataa kuyatambua wawe wamoja na kitu kimoja. Je, kuna mpango wa kukutana na aliyekuwa mgombea urais kupitia ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad ili muweze kuweka kando tofauti zenu na kuweza kuwatumikia wananchi kwa ajili ya maendeleo yao? Asante sana.
Tabia.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Tabia Makame Mohamed, mwandishi wa habari, mtangazaji, natokea Bahari FM hapa Zanzibar. Swali langu mimi ni moja tu. Mheshimiwa, katika asante.
Asanteni, nafikiri tumpe.
Asante. Kwa jina naitwa Rahma Suleiman, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Nipashe, pia nipo Chuchu FM Radio. Mheshimiwa Waziri, kwanza Mheshimiwa Rais, kwanza nikupongeze kwa baraza la mawaziri ambalo umeliteua, wanawake pia umewaona. Lakini katika hawa ambao umewateua idadi ya wanawake ni ndogo ukilinganishwa na wanaume, ambalo utaliendeleza katika hao ambao hujawateua. Tutegemee ile 50-50 itapatikana katika baraza la mawaziri. Asante.
Asanteni sana na nashauri tumpe Mheshimiwa Rais wasaa kujibu masuala yetu, ni mengi kidogo, halafu tutaona kama kutakuwa na fursa nyingine tunaweza kuuliza, lakini hata kama hakuna fursa, masuala ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais na waandishi wa habari ni jambo ambalo litakuwa linajirejea. Kwa hiyo mtasaza masuala yetu kama muda haukutosha, ili katika matukio mengine tutaweza kuja kuulizana inshallah. Mheshimiwa, karibu.
Mazuri, na naomba nijibu kama ifuatavyo. Nikianza na maswali ya ndugu Faruk Karim. Anasema tuliahidi maridhiano na hakuna mpinzani katika baraza na kwamba kuna nafasi mbili ziko wazi. Maelezo ni kwamba kama mlivyoshuhudia wakati wa kampeni, nilisema kwamba tunataka Wazanzibari tuwe wamoja. Nilisema tuko tayari kutekeleza matakwa ya kikatiba yanayotaka chama cha upinzani kinachopata zaidi ya 10% kiweze kushiriki katika serikali. Kwa hivyo baada ya kukamilika kwa uchaguzi na chama cha ACT Wazalendo kupata zaidi ya 10%, ana walipata 19% kama nakumbuka sahihi, tulifuata matakwa ya kikatiba ya kuandikia ili walete jina la makamu wa kwanza wa rais. Kwa kuwa jina halijafika, lazima tuache wazi. Na kwa mujibu wa katiba vile vile ni kwamba chama, mgao wa nafasi za mawaziri kwenye baraza la mawaziri litategemea uwiano wa idadi ya viti vya wawakilishi wa kuchaguliwa. Kwa maana hiyo, chama cha ACT Wazalendo wana idadi ya viti vya wawakilishi waliochaguliwa, na ndio maana nimeacha nafasi mbili endapo watakuwa tayari. Lakini ukweli ni kwamba mpaka leo hawajaenda kuapishwa, hawajasajiliwa. Kwa hiyo lazima tuwape muda wa kikatiba.
Hiyo ndio sababu. Pili, mawaziri hawa niliowateua na waambiaje? Nitawaambia siku ya kuwapisha, utasikia majukumu nitakaowapa na maelekezo nitakaowapa. Mwenyezi Mungu akitujalia kuwepo salama tukakutana hapa, utasikia yote. Bwana Abdallah Majura anazungumzia swala la ardhi kuhusu ulipaji wa kodi. Mimi niseme tu kwamba wala tusizungumzie kwenye sehemu moja. Ulipaji wa kodi ni kwa mujibu wa sheria sehemu zote. Na moja katika maeneo ambayo nataka kuyavalia njuga ni kwamba kila mtu awajibike kulipa kodi. Kusiwe na mzaha kwenye ulipaji wa kodi, kwa sababu bila kodi tunaiendeshaje serikali? Tunaletaje miradi ya maendeleo? Kwa hivyo nitakawapa majukumu ya kuongoza hizi nafasi, moja ya kazi nitakazowatuma ni kuhakikisha kwamba wanakusanya mapato kwa mujibu wa sheria. Kuhusu ZECO, mtegemee nini? Mimi nasema si ZECO tu. Taasisi zote za serikali zenye wajibu wa kutoa huduma kwa wananchi lazima zitoe huduma kwa ufanisi mkubwa, ikiwemo ZECO. Kwa hiyo utegemee kwamba huduma zitakuwa bora zaidi. Kuhusu michezo, hili nalo nimelizungumza sana kwenye kampeni na niko tayari kama nilivyosema kukaa na wadau wa michezo, tuangalie kila ambalo ni la kujenga katika masuala ya michezo tulifanye. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mifano mizuri ya nyuma ya uanzishaji wa makombe maalum, ya utaratibu maalum wa kufanya michezo iwe bora, niko tayari. Nitampa jukumu waziri mhusika ili aweze kuangalia, tukae na wadau, yale yote ambayo yalikuwa yanaijenga michezo kama yameachwa tuyarudishe na tubuni mapya. Lengo ni kuhakikisha kwamba michezo inarudi katika kiwango ambacho tulikuwa nacho siku za nyuma. Kwa nini hakuna manaibu? Manaibu kama nilivyosema, nitawaweka wakihitajika. Moja ya mambo ambayo nayakusudia ni kupunguza idadi ya watu ambao wapo katika serikali. Kwa maana hiyo, pale ambapo pana mahitaji, wizara ni kubwa sana, kazi ni nyingi sana, tutaweka. Lakini sehemu nyingi hatutaweka ili kupunguza idadi watu katika serikali. Kuhusu swali lako la mpango wa kukutana na Maalim Seif kama mtu mwenye nafasi ya kushika hiyo nafasi ya makamu wa kwanza, kama nilivyosema awali, tuliwaandikia kwa mujibu wa katiba. Ilikuwa kama wako tayari waje tukutane tuendelee. Na ndivyo hivyo hivyo kwa upande wa wawakilishi walioshinda kwa chama chao, wakiwa tayari wafike katika baraza, wasajiliwe, waapishwe, tuendelee. Kwa hivyo, kwa kujibu swali hili ni kwamba sisi tulifanya yale ambayo katiba inatutaka tufanye. Kuhusu wajane, tutawasaidiaje? Nilisema katika kipindi cha kampeni, na ni ahadi ambayo nataka kuitekeleza. Ahadi zote tunataka kuzitekeleza. Makundi maalum ni ahadi ambayo nimeitoa mara kwa mara, wakiwemo wajane, walemavu, vijana, watoto, wazee. Majukumu haya yako katika wizara mbalimbali. Tutahakikisha wanaopewa wizara hizo basi wanatimiza yale tuliyoahidi wananchi. Kuhusu idadi ndogo ya wanawake kwenye baraza na kwamba lini tutafika asilimia 50 kwa 50. Niliwahi kusema kwamba mimi ni muumini wa kuwa na idadi nzuri ya wanawake katika maeneo yote ya serikali. Lakini unapofanya uteuzi Unafuata sifa, sio mradi mtu awe na jinsia fulani. Kwa hivyo kila tutapokuwa na watu wenye sifa, hatutajali jinsia, sitojali wapi anatoka, sitojali rangi yake wala dini yake. Kwa hiyo bado tuko katika uundaji na tutaendelea kuhakikisha kwamba kukiwa na watu wenye sifa zinazostahili na nafasi zipo, tutawapa bila kujali jinsia. Kwa hiyo lini tutafika 50 kwa 50 ni vigumu kusema, lakini wakiwepo wenye sifa na nafasi, sina shaka zitakuwepo, tutaendelea kuwaweka wanawake katika maeneo mbalimbali. Leo tunazungumzia mawaziri, bado kuna nafasi za manaibu, makatibu wakuu, wakurugenzi na nafasi nyingi nyingine mikoani huko, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kadhalika. Mimi sitojali kwamba fulani ni mwanamke au fulani ni mwanamume, pale ambapo kuna sifa, uwiano tutautengeneza. Nadhani nitakuwa nimejibu yote, na kushukuruni sana waandishi kwa uwepo wenu hapa na kuhabarisha wananchi wote juu ya tukio hili muhimu. Asanteni sana.